Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Sisi ni wadhibiti katika usafiri huu wa reli. Tunadhibiti kuanzia njia ile yenyewe kama vile TANROADS wanavyoangalia njia kwenye barabara, lakini pia mabehewa haya kabla hayajaja nchini sisi tunahusika. Kwa kweli leo ni historia tumeweka katika nchi yetu. Maono ya viongozi wetu waliotangulia yametimia, na sasa hivi maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetimia. Alivyoingia madarakani alisema kazi iendelee, na akaendeleza kazi hii, na pia alitupa maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba treni hii inaanza safari mwezi Julai, na leo tarehe 25 mwezi wa 7 2024 ndoto ile imetimia. Tuna hakika yeye atakuja kuzindua rasmi, lakini leo tumefanikiwa, na mimi nafurahia kama mdhibiti wa vyombo hivi vya usafiri leo kupokea treni hii ya kwanza hapa Dodoma. Imekuja salama kabisa na kufika hapa leo. Niseme kwamba hii miundombinu ni rafiki sana na usafiri ambao ni mwepesi sana. Kwa hiyo Watanzania tutunze miundombinu hii, tuhakikishe kwamba hatuharibu, lakini pia tupange safari zetu mapema. Safari zote hizi tunapanga ni kwa kutumia tiketi mtandao. Kwa hiyo tunawapongeza sana wenzetu wa TRC kwa juhudi hii, lakini usimamizi mkubwa ulifanywa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge na waziri wa uchukuzi, na pamoja na katibu mkuu wake Profesa Godius Kahyarara pamoja na wengine. Tunawashukuru sana. Sisi tunafarijika kuwa sehemu ya haya mafanikio, lakini tutaendelea kuhakikisha miundombinu hii ni salama na safari hizi zinakuwa salama. Tunavyozungumza hivi, vijana wa LATRA wako katika njia hii, wanaendelea kukagua na kuangalia mapungufu, kuendelea kuboresha. Pia sisi ni jukumu letu kupanga nauli za usafiri huu. Nauli za treni tulizopanga sisi ni kwa daraja la kawaida, wale tunawaita economy class wanaita kwenye hii usafiri. Na ile daraja la biashara na daraja la juu la biashara wanasema business royal au daraja la juu la kifalme, hiyo TRC wanapanga wenyewe, kwa sababu hiyo wataenda kwa watu ambao wanaiweza. Kwa hiyo tunapopanga nauli tumewaangalia watu wa kawaida, na ndio ile nauli tulitangaza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa treni ambayo itakuwa inasimama kila kituo ni shilingi 13,000, na kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa treni ambayo itakuwa inasimama kila kituo nauli yake ni shilingi 31,000. Nauli ya watoto sasa, watoto kwa mwongozo wa kuendesha hizi treni wanakuwa na umri kati ya miaka 4 mpaka 12. Kwa hiyo miaka 4 mpaka 12 hawa wanaitwa watoto. Kuanzia miaka 12 kwenda juu na watu wazima, hawa nauli wanailipa ni ya mtu mzima. Halafu wale watoto ambao ni chini ya miaka 4 hawalipi nauli. Kwa hiyo wale ambao tunasema watoto miaka 4 mpaka 12 wanalipa nusu ya nauli ambayo tumeidhinisha. Kwa hiyo nikisema 13,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro watalipa nusu yake, na kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma 31,000 watalipa nusu yake. Pia tumepanga kuna nauli kila kituo. Kwa hiyo na TRC wanazo, zimetangazwa na tumetangaza si kwenye tovuti yetu. Hii treni iliyokuja leo ni ya express, ya haraka. Hii nayo ina nauli yake. Manake inasimama Morogoro, ikitoka Morogoro inakuja kusimama Dodoma. Hii ni express train, nayo ina nauli yake kwa daraja hili la kawaida. Nauli ambayo sisi tumeitangaza na tunasema ni nauli kikomo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni 22,000. Kwa hiyo yule mtoto ambaye tumesema miaka 4 mpaka 11 ni 11,000. Na atakayetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma nauli kikomo ni 50,000. Lakini nimeona TRC wamesema 40,000. Hatakiwi azidi. Lakini kwenye ushindani sasa tutaangalia kama italeta ushindani, watu wa mabasi wakaona kwamba hii nauli imeshushwa sana kiasi kwamba inatupotezea biashara sisi, tutamwambia TRC haiwezekani, ulivyoleta hesabu zako, sisi tumeomba nauli ya express iwe ni 50,000 kwa hili daraja la kawaida. Kwa hiyo hutakiwi kushusha sana ukawasababisha wenzako wakose abiria. Kwa hiyo hili tutalitizama. Kwa hiyo ndio tunasema ni daraja la kawaida. Wale wa daraja la biashara la business tunasema pamoja na daraja la juu la kibiashara business royal, TRC atapanga mwenyewe. Na hii sio kwamba tunafanya kwenye treni, kwenye mabasi pia tunafanya hivyo hivyo. Mabasi ya luxury hatupangi nauli. Na luxury tunaposema sio basi tu limeandikwa bavuni luxury, ina viwango vyake kwamba hii ni luxury. Na sasa hivi Watanzania tuwaambie kitu kimoja. Tunaye kitu inaitwa mfumo wa taarifa za abiria PIS. Kwa kutumia simu yako, basi yoyote unaweza kaiangalia, ukaiona iko wapi na nauli yake ni shilingi ngapi. Kwa sababu pia tuna kitu kinaitwa LATRA app. Kwa hiyo nisisitize, nauli tumepanga za watu wa kawaida, daraja la uchumi la kawaida. Madaraja ya juu TRC atatangaza mwenyewe.
Pamoja kwa usafiri